Ili tuweze kufahamu ni nini ambacho toba inaleta na ni nini ambacho kinasababishwa na mauti, na ni vipi ambavyo tunaweza epuka mauti. Nimeleta toba na mauti, ambapo sehemu ya toba nitachukua muda mzuri sana ili tuweze kuelewa toba ni nini, na hiyo ni mada ambayo inaweza anza mwaka ujao ili tuweze kujua toba ni nini, ambapo pale tutakuwa tunazungumzia aina mbili ya toba: toba ya ukweli na toba ya uongo. Papo hapo tutakuwa pia nazungumzia watu kadhaa kwa Biblia ambao waliokuwa na toba ya uhaki, na hiyo toba ya uhaki ni nini ambacho ilileta katika maisha yao, na wale waliokuwa na toba ambaye ni ya ukora na ya uongo, ni nini pia ambacho hii toba ya uongo iliweza kusababisha katika maisha yao. Na kabla niendelee na mada tulionayo leo, nataka tufahamu ya kwamba kizazi ambacho tunachokizaa na kukikuza, hicho ndicho kizazi ambacho chazungumzia kuhusu hatima yetu, iwapo itakuwa ni hatima ya kutuletea majuto ama ya kutuletea furaha katika maisha yetu. Sana sana watu wengi tumekuza kizazi ambacho kinatuletea huzuni, majonzi na majuto mengi sana, na hatujaweza fahamu haya yote chanzo chake ni kipi na yanaletwa na nini na ni mbinu gani tunaweza itumia ili tuweze kuyaepuka mabaya na madhara ambayo inaweza kuua hatima yetu na kuendelea au kuinuka kwetu. Kabla niendelee kuzungumza, nakumbuka kabla ya katiba mpya nilipeana onyo kuhusu katiba mpya ya kwamba maisha ya Wakenya yatabadilika na kutakuwa na ugumu sana upande wa kupata kazi, ajira. Wakati ambapo ilikuja ikabaki ni ya wale wanaojulikana, walio karibu na wakubwa na walio wa ukoo wa wakubwa, ambapo nilipoichambua katiba mpya nikaiangalia vizuri sana kivyangu na akili kidogo ambayo Mungu alinipa, nikaona pia kuna sehemu fulani ambayo hii katiba ilikuja kusaidia mwananchi, lakini viongozi ambao waliochaguliwa na mwananchi wakawa ni walafi wenye tumbo lisiloshiba. Hata afadhali fisi, ulafi wao ni mbaya sana kuliko fisi. Katika akili yangu nikaangalia katiba mpya hii, tungepata viongozi ambao ni wangwana sana, sio kuwa wabaya sana kuliko fisi. Like Western governors in Western wangekaa chini waangalie kampuni zote zilikuwa Western zenye zimeanguka, waamshe. Wakishaamsha wakae chini, wajadili, wapange, wajue jinsi ambavyo wataweza kuimarisha uchumi wa Western. Waangalie zile kampuni haziko Western, waone vile wataungana kama governors in Western, walete kampuni ambazo hazipo hapo papo hapo. Ikienda kaunti zote, magovernors washirikiana hivyo, watu hawatasumbukana upande wa uchumi. Naongea haya nikijua kuna wanafiki wengine kwa mtandao, watakapofikia huu ujumbe wataanza kunishambulia. Nataka nikwambie kabla uanze, utakuwa mnafiki wa kwanza na mwisho. I'm not a political leader. Whatever I am doing is written in the Bible. There was no way Samuel the prophet could sit down and watch the leaders in government mess the country. Mungu angenena naye na anapeana mwelekeo jinsi ambavyo anataka nchi au taifa iendeshwe. Hiyo ndio kazi ninafanya hapa. Kazi yangu ni kuonya kulingana na ushauri wa Mungu na nenda zangu. Nimeonya Wakenya kila wakati kabla lolote litokee katika nchi, Mungu ulileta kwenye meza yangu na huona vizuri. Tunapoitazama sasa tuko na BBI. Kabla ya BBI Bwana Mungu aliileta nikaisoma, na wengi wataniona kwa mbaya, huwa nasema hata nikiwa mzuri hakuna mtu atanila nyama. Ni vizuri nipendeze Mungu kuliko kupendeza mwanadamu. Kabla ya hii mambo yote nilionya Wakenya nikamwambia, kati hawa viongozi wawili hakuna mtu Mungu amechagua. Kati ya Uhuru na Raila hakuna mtu Mungu amechagua. Na nikasema kati ya hawa wawili, iwapo wananchi mtaamua kati ya hawa wawili, afadhali Uhuru kuliko Raila. Nataka niwaibie siri kidogo, kwa nini Mungu alikuwa anapinga watu wa baba. Mimi si support mtu yeyote, mimi na support Mungu na naleta ya Mungu anataka. Katiba mpya ililetwa na siri fulani ambayo haijajulikana kwa Wakenya mpaka wa leo. Nia ya katiba mpya kuletwa, baba alikuwa na mpango na aliyekuwa rais wa Marekani Obama. Vile ambavyo watafanya kule Amerika ndivyo watafanya hapa Kenya. Na nia ya hiyo katiba ilikuwa ya kuweka msingi wa uabuduo wa kishetani, vitu vya kishetani vilivyoorodheshwa ndani ya katiba viwekwe kuwa halali na wananchi. Wakati ambapo baba anakuwa rais wa nchi, wananchi wapende wasipende watafuata katiba. So Mungu akaangalia kati ya hawa jamaa wawili, ndiyo hakuna mtu nimechagua, lakini wacha tu mmoja achukua azuie vitu fulani, kwa sababu kati ya wawili huyu mwingine akichukua vitu hivi vitafanyika vya upuzi. So wacha huyu mmoja achukue, hata kama sijampa hongera yangu ya kumhakikishia kwamba yeye ndiye mteule. Ndio maana huyu jamaa aliyekalia kiti sasa hivi akachukua. Wakati Obama alikuja nchi akasema heshimu katiba, vitu zote zilizo katiba muweze kuzifuata. President Uhuru akasema kuna vitu vinafanyika kwa nchi zingine ambapo hazitaruhusiwa kwa nchi hii, ambapo akawa amezuia mfano kitu fulani ambacho kilikuwa kimeorodheshwa cha kishetani. There's a prophecy I gave about USA. Na dakika ya leo tumeona ishara ya huo unabii katika nchi ya Marekani. Tunapoangalia vitu vinavyoendelea hapa, tuwezi sema kuna toba, hapa kuna mauti, na kitu ambacho itatoa haya mauti ni toba iliyo ya halali, na hii toba itatokea itoe mauti katika nchi kama kanisa litajirudia na kujielewa. Mkataba wa aliye rais wa Marekani alikuwa nao wakibadilisha katiba ya Kenya ulipofeli, wakati Uhuru alichukua, alitaka huu mkataba utimizwe kwa nguvu sana katika nchi ya Amerika. Then Mungu naye akafanya tena mengine, Trump akatokea. Alama ya mnyama inaenda kupitishwa na sheria zinaenda kuwekwa kuongezea zaidi kulipisha kisasi vile ambavyo walifeli. Na hapo ndio mtaanza kuona matokeo ya ajabu. Kanisa ambayo inapenda kujikatuni kama vibonzo hapa Kenya, sijui tunaombea fulani awe rais. Sasa huu ndio wakati wa kuomba.
And my prayer is Mungu amsaidie aliyekuwa rais wa Marekani ambaye ni Trump arudi. Asiporudi, naenda kufanya chini ya sheria za kishetani, na kitu ambacho mtakuwa mnataka kutoka kule lazima mtakubali chapa. Achana na usenzi mnapenda kufanya hapa Kenya. Nilisema hawa majamaa wawili hakuna mtu, na nikapeana madhara yatakayotokea kwa uongozi wa mmoja wao akichukua, na mnayaona yanaendelea. Wakati ambapo wamekuja wakashikana, angalia vile nchi imesambaratika na imeharibika. Na nimekuwa mstari wa kwanza kupinga kile kitu ambacho tunaita national repentance. That is not national repentance. That is national hypocrite. Kwa sababu kwa toba, toba ina uzito fulani na ina matunda yake ambayo inayaleta. Na toba haina mambo ya mzamzaa na kutafuta favor of so and so. Ukienda katika channel yetu ya YouTube utapata prophecy niliyoitoa kabla ya bajeti kusomwa, na nikazungumzia nikasema nimeona vizuri sana Mungu ameniletea bajeti ambayo inakuja kusomwa kabla isomwe. Imefanyiwa ukarabati fulani na watu fulani wakawa wanaipinga, lakini waliwekewa hapa bunduki wakatishiwa, lazima wakubali vile ilivyo. Vile ilivyosomwa sivyo vile ilivyo. Na nikasema matokeo yake ni uchumi wa nchi kuzoroteka na kuharibika kabisa. Ngojeni, hamjaona. Na nimeona wameweka kwa runinga wakiweka vile ambavyo wameongeza ongeza some percentages. Those percentages zinaguza uchumi wa nchi. Corrupt government crushes the economy and destroys the future of the nation. And there is no way you will expect a corrupt government to deal with the cases of corruption. You lie. Every time watakuwa wanacheza gitaa kupumbaza wananchi. Niliwaambia BBI mjihadhari nayo. Na nimepata katika nchi ya Kenya kuna wasenzi wengi sana, ambapo nimepata ya kwamba ukiandika kitabu na uweke sheria ya kwamba yeyote ataweka sahihi kwa hizi sheria, huyo mtu kichwa chake au kichwa cha mtu mmoja kwa jamii yake lazima kichukuliwe. Wakenya watasaini vichwa zao ama vichwa za relatives zao ziende zichukuliwe. I gave the prophecy before it. Sign it. And you are coming soon to cry. Mnakuja kulia. Niliwaambia BBI mnayowekewa sio hiyo BBI. Nimeona BBI mbili. Na baada ya kutoa huo unabii, unabii ulikaa 1 month. Mheshimiwa Kuria akareveal akasema kuna BBI sio hii yenye mnadanganywa nayo. Unabii ulifanya nikapenda news, sikupenda news. Lakini Mungu akaniambia nitakuwa nazungumza na wewe kwa njia ya unabii. Sasa unabii mwingi utakuwa unatimia ukiangalia news. Penda news, nabii mingi zitakuwa zinatimia pale. Nakumbuka wakati wa vita nilivyovitabiri 2005 zikaanza kuendelea 2007, 2008 zikaendelea, ndio hizo. Kila wakati tukiwa hapa kanisani nilikuwa natoa unabii, na kuna unabii mmoja niliutoa kama Jumapili, na nikawaambia jioni mkitoka hapa hakikisheni Mnafungua TV zenu, mtaona huo unabii ukitimia papo na hapo. Some of my daughter hapa wakaenda wakaweka TV kulingana na unabii vile ulikuwa. Kufungua tu hivi kukaa kidogo, wakauona unabii uliotoka ndani ya hekalu la Mungu unatimia kwa TV direct. Wekeni sahihi za BBI. Ni nyinyi mtaumia, sio viongozi. Ni nyinyi mnaenda kuteseka, sio viongozi. Na uchumi unaenda kuwa mbaya sana, mbaya sana na sana. Nchi inapoharibika, mara kwa mara nimelaumu kanisa. Kanisa likaacha mwito wake na msimamo wake na afisi yake, likaingia kwa siasa, kukula na wanasiasa. Paulo anauliza, kuna uhusiano upi kati ya meza ya Bwana na meza ya mashetani? Hapana uhusiano wowote hata kidogo. Wakenya mjipange. Na niliwaambia handshake is a scam. Mnajiuza na hamjui. Hawa wajamaa wawili, Ruto and Uhuru, they are not enemies. And they know if they don't play well with Ruto, Ruto is not the enemy of Raila. Wananchi nyinyi mnadanganywa kila wakati. There is a game. Na nikamwambia kati ya watu wawili, Uhuru and Raila, yule atacheza game yake mbaya ndiye atakayeumia na watu wake. Church iko kwa kula pesa. Wakati wa corona nilionya kanisa, nikasema BBI ambayo mnaizungumzia, kanisa mmepotelea kwa corona na kutangaza corona. Naona ikitengenezwa na naona sheria zingine zikiwekwa ambapo zitafinya kanisa. Wameanza kulia mapema. It is too early. Shida yatokea, mauti yaingia, kwa sababu hatuna toba ndani ya kanisa. Hatuna toba ndani ya kanisa. Na kizazi tunazokuza, vizazi tunazokuza ni vizazi ambavyo havitakuwa vizazi vya kutegemea Mungu na kutukuza Mungu. Tunakuza vizazi ambavyo vitakuwa vya majambazi. Na Kenya mahali ambapo tunaelekea kushuka, kwa mfano umeshuka majengo, unauliza nataka orofa inayoitwa Fika House. Kabla uonyeshwe ile orofa, yule utauliza atakwambia kitu kidogo. Umpate kitu kidogo ya kuonyesha ile orofa. Hiyo ndo maisha kanisa la Kenya limepigia bei. Na nataka niwaambie maaskofu, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, viongozi wa kanisa, mmeiona damu ya Kenya ikiwa juu yenu. Asubuhi hii nikiomba, nimeiona damu ya Wakenya ikiwa juu yenu. Na sauti ikatokea ikasema, watumishi wangu waliacha kuwa watumishi wangu, wakawa watumishi wa vitu za dunia, wakaogopa na wakakubaliana na vitu za dunia badala ya kubadilisha maisha ya watu katika nchi. Alileta toba, ambapo inamaanisha alileta uhai, lakini wanadamu na matendo yetu mabaya tukakaribisha mauti ndani ya mioyo zetu, ndani ya nchi na ndani ya jamii zetu. Ndio maana leo ameniambia enenda zungumza toba na mauti kwa watu wangu. Nasikia kila wakati wa Kenya nasema tunaomba. Nilisema maombi Na bila matendo unafanya kitu bure. Once you pray, take action. Take action. And the action that God wants you to take, He understands in that process of praying, He will speak. Na anaponena katika yale maneno yake, anataka hatua ichukuliwe na watu wake ambapo ni kanisa. Na hatua ni kusimama wima na kukemea upuzi na kukosoa nchi. Hakuna mahali kwa Biblia serikali ina mamlaka ya kukosoa kanisa. Kanisa ndio ina mamlaka ya kukosoa serikali. Lakini serikali ikapata mamlaka ya kukosoa kanisa kwa sababu kanisa ilipotokwa na ikatoka kwa njia. Na dunia nzima, nchi yeyote ambayo kanisa litakosolewa na serikali, ujue hiyo ni nchi iliyojaa mauti. Hiyo ni nchi iliyojaa umwagaji wa damu, kama nchi ya Kenya. Mungu haneni na serikali, Mungu ananena na kanisa. So kanisa kutolewa mwito wake, mauti itaingia katika nchi. Kanisa linaloelewa mwito wake linaleta uzima katika nchi, ambapo pale litanena maneno yatokayo kwenye Mwenyezi Mungu, sio maneno yatokayo kwa mwanadamu, sio maneno yanayonenwa kwa sababu ya kibali au fedha. Lakini tukasahau kusikiza sauti ya Mwenyezi Mungu kama kanisa, tukaanza kusikiza sauti ya fedha zinazotunenea kila wakati. So swali langu ni hili. Je, Mungu anapoumba mwanadamu, aliumba mwanadamu aishi ama mwanadamu atoweke? Unaniambia kila wakati Mungu kampenda sana kuliko sisi, ndio maana akamchukua. Hapo ndipo tuko. Mauti haikuletwa na Mungu. So hakuna vile ambavyo tutaweza kusimama na kuanza kusema Mungu kampenda sana kuliko sisi akamchukua. Hiyo inaonyesha unafiki na ujinga wa hali ya juu uliojaa vichwa za Wakristo, ukosefu wa maarifa, ambapo Biblia inasema vizuri, watu wangu waangamizwa kwa kukosa maarifa. Kama Mungu alileta mauti, hangemleta Yesu Kristo afe pale msalabani. Alileta Yesu Kristo kwa sababu kwa mpango wake, kwa kalenda yake, mauti hayakuwako na hayapo. Kwa kalenda yake maisha, uhai ipo. Ndio maana alipoona mauti imeletwa na baba yetu wa kwanza ambaye ni Adamu, kupitia dhambi aliyoitenda, mauti ikaingia. Dhambi ndiyo ilileta mauti, na hiyo dhambi ndio ilileta mauti. Haimaanishi dhambi ilikuwa na nguvu kuliko mwanadamu. Hapana, dhambi haikuwa na nguvu kuliko mwanadamu, kwa sababu unapoangalia Mungu anapoumba dunia, aliumba dunia ambapo hatukuwa na kitu chochote ulimwenguni. Akakuja akamuumba mwanadamu. Baada ya kuumba mwanadamu, alimpatia mwanadamu mamlaka zaidi ya vitu vyote vilivyomo duniani. Alijua hapa duniani kuna dhambi, na kwa sababu kuna dhambi, mwanadamu atakuwa juu, atawale juu ya dhambi na juu ya kila kitu kilichomo duniani. So dhambi inaingia kwa sababu mwanadamu alikosa kufahamu mamlaka aliyopewa na Mwenyezi Mungu. So akacheza, dhambi ikaingia, na dhambi ikapata nafasi ya kuleta mauti. Kwenye kalenda ya Mungu hakuna mauti. Unipata vizuri? Wacha kusoma Biblia vitu zingine. Biblia sio magazeti ya Nairobian, gazeti ya Nation and Standard. No.
Biblia ni tofauti sana. So lazima tuombe. Ndio maana alijua hawataelewa Biblia nisipotuma msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Ndio maana akamtuma ili aweze kutukumbusha yale Yesu alitufunza na aweze kutupatia ufunuo zaidi kuhusu neno lake Mwenyezi Mungu. So kwenye kalenda ya Mungu hakuna kitu kama maiti. Kwenye kalenda ya mwanadamu kwa sababu ya dhambi ndio kuna hiyo. So unaposimama kuongea vitu zingine, kuna vitu za kutaja Mungu na kuna vitu si za kutaja Mungu. Ndio maana Biblia imesema vizuri kwa Matendo, kwa kitabu ya Kutoka 20, mojawapo ya sheria 10 ambazo Mose alipewa, anasema vizuri, usilitumie jina la Bwana visivyo, usilitumie jina la Bwana au kulitaja jina la Bwana bure. Mungu kampenda sana kuliko sisi, akamchukua. Walitumia jina la Mungu vibaya, kwa sababu maandiko nayo ya quote, vitu navyo viquote hata havi exist kwenye maandiko ya Mungu ambayo ni kalenda ya Mwenyezi Mungu. Yesu akaja, unaposoma Yohana 3:6, 16, Yesu akaja, na kabla ya Yohana 3:16, Mathayo 1:21 inaelezea umuhimu na sababu ya Yesu kukuja duniani. Anakuja kama Mwokozi ambaye atakaye okoa watu wake kutokana na mauti ambayo ni dhambi. Anakuja ili awaokoe watu wake kutokana na mauti. Tunaona Yohana 3:16 imetolewa pale kwa sababu alipata ya kwamba ndio kanisa lielewe vizuri ni nini ambacho Mathayo 1:21 inamaanisha. Lazima tuwepo na Yohana 3:16 ya kwamba yeyote atakayemwamini atakuwa na uzima wa milele. Ya kwamba Yesu anakuja ili yule anayemwamini, yule anayemtegemea awe na uzima wa milele. Yule anayempokea, yule anayemtegemea, mauti inaondolewa ndani mwake, inatolewa ndani mwake. Kwa sababu ya kumwamini Yesu, huyu anapata uweza wa kufanyika mwana wa Mungu. Anapofanyika mwana wa Mungu, uzima wa milele amepewa na mauti yameondolewa. So mauti hayamo kwenye ratiba yake Mwenyezi Mungu. Hata wakati hajaumba ulimwengu na baada ya kuumba ulimwengu, hakuna kitu kama hicho alikuwa ameweka kwenye kalenda yake. Na kwa sababu hakiko kwenye kalenda yake, ndio maana mauti ilipoingia, kwa sababu ya uasi wa mwanadamu, kwa sababu ya dhambi iliyoleta mauti ulimwenguni, akaona mimi ninapoumba mwanadamu kwa akili zangu nilitaka mwanadamu aishi milele, anitukuze, aweze kunirepresent katika ulimwengu. So ninamtuma mwanangu wa pekee Yesu Kristo aende ulimwenguni, afe pale msalabani, arejeshe uhai tena, aondoe mauti milele. Hii ni njia yetu sisi sote. Nakuja kukufunza, hiyo sio njia yetu sisi sote. Kama njia yako ni mauti, shauri yako. Kuna mahali Biblia inasema njia ya mwanadamu ni mauti. Biblia inasema vizuri, njia ni Yesu. Yesu ni mauti. Yohana 14 mstari wa 6 inasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Sasa hizi vitu nasema hii ndio njia yetu sisi sote, wazitoa kwa Biblia gani? Kwa nini wanadamu wajijengea Biblia ambaye haitawapatia uzima? Si mara mingi tumesema hizi vitu. Mimi nikiwa na msiba, ukuja uniambie kwa ushauri, unajifanya unanishauri, unaniambia mtume, jipe nguvu, hii ni njia yetu sote. Kama wewe unashiriki hapa, nitakupiga kofi. Ni njia yako. Yesu ako wapi ndani ya maisha yako? Na Biblia iko wazi inasema kwamba anayempokea Yesu Kristo amekwisha kuvuka kutoka kwa mauti hadi kwa uzima wa milele. Ndio maana wanasiasa watawakoroga koroga akili kwa sababu hamuelewi Mungu mnayoomba na hamuelewi Biblia mnayoisoma. Tutakuja kuwachezea chezea hapa.
Ni njia yetu sisi sote. Nakuja kukufunza
Chukua mic yako na uende.
na nikueleze vile sio njia ya kila mtu, na Mkristo aweze kuelewa njia yake ni ipi, ambapo sio ya mauti. Ukiniambia kwamba ni njia yetu sisi sote, chenye unajaribu kuniambia ni kwamba kukufa kwa Yesu pale msalabani alikuwa anafanya kazi bure. Na ndio unaona, kwa sababu tuelewi maandiko, tunaona kufa kwake kulikuwa kazi bure. Wengine tumefanyia mzaha msalaba aliyoangikwa Yesu Kristo. Hatukujua kuangikwa pale msalabani alikuwa anachukua laana iliyo kwetu ambaye ni mauti, akaitoa, akaichukua mwenyewe, akakubali afanyike kuwa laana ili kanisa lake liwe na uzima. Siku ya tatu akafufuka. Wakati ambapo anafufuka, anapotoka pale kaburini, ile laana ilibaki pale kaburini ili wewe uwe na uzima milele. Na kwa sababu tumekosa kuelewa hiyo, ndio unaona wengine wetu tumechonga misalaba, tutembea na vijiti zingine kwa mfano ya misalaba. Mimi husema Mungu hangeniita na nichagulie huduma, ningeona dhehebu kama hilo au Mkristo mtumishi wa Mungu kama huyo umenibebea kambao kwa mfano wa msalaba, kitu cha kwanza nikikuona nitatoroka. Kwa sababu gani? Swali la kwanza litakuja kwa kichwa changu, kitu cha kwanza kitakuja kwa kichwa changu, Yesu ndiye ambaye alisulubishwa kwa huu msalaba, misumari inchi 6 zikamwingia kwa msalaba. Sasa huyo Yesu hayuko, kwa nini walikuja na msalaba wataka kunisulubisha? Nitatoroka, sitaingia kanisani. Hii tuko na shida kubwa, maana tumechonga vijiti tuko nazo kwa njia ya msalaba, tucheza tukiruka, eh? Mimi nitatoroka kwa sababu najua hii Yesu hayuko. Nani unataka kusulubisha? Nani huyu? Mpaka ni mimi nitazienda. Lakini kwa sababu hapa tuko sawa, tunaona vitu zote ni sawa. Kuna vitu tunafanya kwa kujua na kwa kutojua, na hizo vitu ndizo ambazo zaleta mauti, zikaingiza mauti kwenye jamii, zikaingiza mauti kwenye kanisa. Na ndio unaona hakutakuwa na uzima ndani ya kanisa. Toba ya haki ingekuwa ndani ya kanisa, hakuna vile tungeweza kuleta hata maiti ndani ya kanisa. Nitakufunza, Biblia inapinga hizo vitu. Lakini mtu akifa tumleta wapi? Mpaka tumekuwa mashetani zaidi kuliko shetani mwenyewe. Tunazika makuhani wapi? Alafu wewe Mkristo serious uko kwa roho, wamezika pale kuhani ndani ya kanisa, maiti imezikwa pale, tena wewe unaingia pale kwenda kusali. Unasali nini wewe? Makafiri wa hali ya juu kwa jina ya Wakristo. Huwa naambia watu, pengine mimi mwito nilioitwa ni mbaya na sitaubadilisha, utaenda venye Mungu anataka. Dhambi ndiyo ilileta mauti, bali Mungu anataka watu watubu dhambi, wasamehewe na kuishi. Vile nimesema, dhambi ndiyo ilileta mauti, na kwa nia ya Mungu, ndani ya moyo wa Mwenyezi Mungu anataka watu watubu, wakiri dhambi zao, wakatubu, wakasamehewe, ili wapate uzima wa umilele. Tuangalie kipengee cha kwanza, toba inaleta uzima au mauti? Hilo ni swali ambalo kipengee cha kwanza ni swali, toba inaleta uzima au mauti? Hapo ndipo kuna kizungumkuti kwa Wakristo wengi waliookoka, na nataka nitumie Biblia kukurekebisha kwa njia fulani. Sitaruka tu haraka kukuambia toba inaleta mauti ama toba haileti mauti. Hapana, tunataka tuthibitishe na wewe kutoka kwa maandiko. Kitabu ni cha Ezekieli 33 sura ni ya 11. Waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Sasa unaona maandiko yanasema Mungu aliyeumba mwanadamu, mwenye mwanadamu, anasema hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Mada hiyo ni ya siku nyingine ambapo tutakuwa tunazungumzia wale wanaokufa, je, wanaenda mbinguni ama hapana? Hafurahi kukufa kwa mwenye dhambi. So anasema ni heri huyu mwenye dhambi badala ya kukufa kwa sababu ya dhambi, badala ya kufa kwa dhambi, ni heri akiri dhambi zake, akiri uovu wake, akageuke kutokana na huo uovu ili akaishi. Na Mungu anasihi kanisa, anasihi mwanadamu aliyemuumba, anasema gairi, gairi ili ukaishi, ewe mwenye dhambi. So mtu yeyote anayekufa kwa dhambi sio furaha kwake Mwenyezi Mungu. Haya, twapenda sana kusherehekea kwa matanga na kusema matanga haya hayakukuwa mzuri. Kwa sababu gani? Hayakukuwa na chakula. Wewe ni mwanadamu Mkristo mjinga ambaye unafurahia mwanadamu akufe ili wewe ukule. Na Mungu naye akiwa mbinguni anasema hafurahii kifo cha mwanadamu, lakini mwanadamu anafurahia kifo cha mwanadamu. Alafu anasema yeye anampenda nani? Wapigana na Mungu kisiri, na ndio maana unamalizika. Kama anasema hafurahii kifo cha mwanadamu afe katika dhambi, sisi ni akina nani tufurahie kifo cha wanadamu? Mauti inakuja kulingana na tabia za wanadamu, wakifikiria ndiyo njia na kumbe sio njia. Kama sasa hivi ninapotazama nchi yangu ya Kenya, ninapata kwamba Wakenya wanapenda maiti kuliko mtu aliye hai. Ukweli ama uongo?
Kweli.
Mtu anapokuwa hai, huyu mtu analala njaa, hana nguo, hana pesa zozote, hawatamtazama, hawatampa, hawatamshughulikia. Lakini wakati amekufa, magari zitapatikana za kubeba huo mwili, sherehe kufanywa, ng'ombe zitatolewa, mahindi itatolewa, kuku zitatolewa, harambee zitafanywa, pesa zitatoka mingi sana, watu watasherehekea kwa matanga na kula vizuri sana. Kwa sababu gani? Ni furaha yao watu wafe ili mule ifanye nini? Patikane. Mama yake anapokuzaa hakukupa chakula. Baada ya mama yako kuzaa amekulisha, wewe umekuwa mtu mzima, haujakula chakula, hauli, hautafuti ukila. Na ndio naona saa hii matanga imefanywa kama harusi, mpaka magari zinawekwa mlolongo na wanaweka vitambaa zile, wanaweka wapi? Kwa maharusi. Mnapamba the way mnapamba maharusi ndivyo mnapamba maiti, misafara ya maiti. Kwa nini mwajiua mapema? Kwa nini mwaua vizazi zenu mapema? Maiti anapokufa analetwa ndani ya kanisa, mpaka imefika kiwango wanazikwa ndani ya kanisa. Kwa nini mwajiua mapema, mwaua vizazi zenu mapema? Toba iko wapi ndani ya kanisa? Toba iko wapi ndani ya mioyo ya wanadamu ambaye Mungu amewaumba kwa mfano wake? Hiyo toba iwapi? Mimi husema kama ningali hai nipatie nile, usingoje nife. Nikifa ndio unaniletea hapa. Naomba Mungu walaya anisaidie hiyo siku, nipige sanduku teke ifunguke, nikufanyie macho hivi nione kama utakaa, nione kama mchungaji utakula ile nyama steak umeitisha pale. Mpaka saa hii tumeenda kwa matanga. Hivi ndio mauti inaingia ndani ya kanisa.
Nitaomba mauti itoke ndani ya kanisa. Maana ya Yesu kujenga kanisa ilikuwa ulimwengu upate uzima kupitia kanisa. Kanisa ni nuru ambayo Mungu aliiweka duniani ili ilete uzima katika dunia, lakini kanisa nayo imebadilika, inafanya kinyume na matakwa yake Mwenyezi Mungu. Badala ya kuleta uzima, ndio imekuwa mkondo wa kwanza kuleta mauti duniani. Wakristo wako kanisani wanaongea kwa ndimi, wako kanisani wanasema wamejaza Roho Mtakatifu, wanauza majeneza. Maombi gani wewe mchungaji utaombea mtu anauza majeneza? Jamani, uko serious? Kwa kanisa unaomba kwa tongues na unauza majeneza. Huyo ndio roho gani huyo? Akija kanisani, mara mingi tumeomba mauti, tumeunga mauti mkono bila kujua nini ambacho tunafanya kama watumishi wa Mungu. Na ndio maana wakati nilianza huu huduma, kuna siku nilipoitisha mkutano wa uvuvio, nilisema leo kuna biashara naenda kubariki na kuna biashara lazima niangushe. Kuna biashara lazima niangushe. Mara ngapi tumebariki malaya? Baba, bariki biashara ya huyu dada. Baba, bariki biashara ya huyu kaka. Inua hizo biashara, leta customers wengi sana. Yaani apate wanaume wa watu wengi sana, apate mabibi za watu wengi sana. Hiyo ni mauti ama uzima? Baba, bariki biashara za huyu dada, bariki biashara za huyu kaka. Na huyu kaka, huyu dada anauza majeneza. Tunaomba ya kwamba ndio customer apatikane, watu wafe sana, huyu kaka, huyu dada apate customers. Ndimi zenye tunaongea zilitoka wapi? Zingekuwa za roho zingetuelimisha. Hizi vitu tumefanya viongozi, tumefanya Wakristo kanisani ama hapana? Na tuko kanisani, we declare the power of God, the blood of Jesus against the spirit of death. And yet there are things in our lives that connects us to that spirit of death. Kuna vitu tunafanya kwa maisha yetu ambazo zinakaribisha mauti, zinafanya mauti kuona hawa ni marafiki zangu. Na tuko hapa tunasema tunakemea kifo. Kifo gani? Wewe unauza majeneza, unataka kuja hapa nikuombee, nikuombee maombi gani? Mimi nitakupatia ushauri, majeneza ambayo uko nayo, Mungu akubariki, uende uuze ishe. Hizo pesa ziweke vizuri, changa vizuri, ziweke vizuri, enda badilisha biashara. Usipobadilisha nitarusha hapo hizo biashara zianguke. Alafu mnaenda kanisani unauza majeneza. Ukitaka kujua kizazi cha saa hii ni kizazi cha ajabu. Ni kizazi kibaya sana ambacho Biblia ilitabiri kitakuwa kibaya hata kuliko Sodoma na Gomora. Ndio hiki. Kabla wewe uje, kabla ya kizazi, tukiangalia vizazi za mababu zetu, jeneza ilikuwa inapatikana popote. Mtu angekufa na kifa anapimwa, akishapimwa ndio jeneza litatengenezwa wapi? Pale. Lakini sasa hivi majeneza imekuwa ni biashara. Usikuja hapa kama unauza biashara za unafanya biashara za majeneza, kwa sababu utakuwa unaleta shida. Utaanza kusema hiyo church iko na majini. Hapana, nitalaani hizo biashara, nitaziangusha. Lazima tufuate mapenzi ya Kristo. Kristo anakufa msalabani ili watu wasife, watu waishi. Lakini wanadamu hawakakosa kuelewa, wenyewe wanaita kifo wakikiambia njoo mauti, njoo. Nataka nikueleze vile umekaribisha mauti wewe mwenyewe. Na ndio maana kuna maombi mengine utatembea kwa wachungaji, utatembea kwa waganga wa kila aina, utakunywa mkojo in the name of morning water, cleansing water, ukunywa kabisa. Utaletewa maji ya moshari yenye imeosha maiti, ukinywa wakisema ni maji matakatifu, wewe unakunywa unameza, ukifikiria ni maji matakatifu na ni kifo, utakunywa ukunywe, but nothing will happen. Why? Kwa sababu shida inayokupata ni wewe mwenyewe ulioileta. Huyu ni mshirika, ako kanisani, amefungua baa, anauza pombe, ako kanisani, ni mshirika. Wakati unaombea biashara, anataka umuombee maombi gani? Watu wakuja walewe sana, si ndio?
Jina la Yesu Kristo, ninabariki biashara za huyu dada, ninabariki biashara za huyu kaka, mahali ambapo alipo, inua biashara, leta customers. Kumaanisha venye anauza pombe, Mungu awapeleke watu wengi sana kule walewe. Na ndio maana mkaingiza ulevi kanisani in the name ya divine, kwa sababu maombi mnaomba ni ya walevi. Unajua hii divai yenye tunakunywa damu ya Yesu. Pombe mnainywa kwa sababu mnatakasa pombe kanisani, mnabariki pombe kanisani, mnaombea pombe kanisani, mwainua pombe kanisani. Na wakati ambapo tunabariki pombe, mwenye pombe anayeuza pombe hujaza roho mtaka pombe, roho muuza pombe. Tutamsikia mchungaji anaomba, in the name of Jesus, may the Lord send you customers. Amen, amen. I receive some double po, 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 po. Na pombe. Na ndio unaona mashemasi kanisani wamevaa makoti. Hizi makoti za mashemasi na wachungaji mziangalie vizuri. Kuna rumachupa rumekuja, wafikiria ni maji na ni pombe huyu jamaa amebeba. Ibada inaendelea, utafikiria pasta kahubiri ameshikwa na kiu ya kunywa maji. Hiyo sio maji, ni pombe. Washirika, haya maji matamu sana haya. Najua kiu ilikuwa mpaka inatoka. Hii imetakaswa kabisa. Ndio inampatia nguvu ya kufanya nini? Kuhubiri. Hizi makoti za mashemasi na wachungaji msiangalie vizuri. Wakati ambapo ninaomba Mungu unionyesha vitu mingi sana. Na kuna siku wakati nilikuwa nimealikwa mahali kwenda kuhubiri, Mungu akaniambia mahali penye unaenda kuna mzee wa kanisa ako na koti na amevalia hivi. Ukisonga tu karibu, jifanye tu mnaimba, ukisonga karibu na uguze hilo koti kidogo, utaona ya ajabu. Wakati waliendelea kuimba wakicheza zile nyimbo zao za ngoma, wanacheza zile nyimbo zao za ngoma, wanaruka, na mimi nikasonga tu pole pole, pembeni najifanya koti inafanya tu hivi, inafanya tu hivi, nikaguza kidogo. Ibada kuisha, nilimwandama mzee, nikamwambia mzee, hii ni maji, naweza onja kidogo? Ama pia unatumia kaka hii. Ambia hii tunatumia, unafikiria injili tunahubiri bure? Natumia hii ndio injili ishuke. Ambia basi onja, lakini usiambie mtu. Kunusa hivi ni pombe. Kaambia mzee, hizi vitu hatutumii. Roho ndiye anahubiri, sio pombe. Alafu wakaa hapa, wewe ni mzee kanisa, si ndio? Ni mauti ama ni uzima? Mauti. Ni Mungu ameleta ama ni sisi wenyewe tumeleta? Ni sisi wenyewe tumeleta. Vitu kama hivyo ndani ya nyumba ya Mungu, Mungu kasirika na utandika. Na kitandika na tandika na kifo. Si kwa sababu anataka watu wafe, kwa sababu anataka uovu toke, watu wajifunze wakaishi. Sasa lazima tuwe makini. Ni biashara gani tunabariki katika madhabahu? Sio kila biashara yoyote anayesema biashara mpaka aombe maombi ya baraka. Ni kizazi gani tunakuza? Tunakuza kizazi kibaya, kizazi ambacho kitakuwa kizazi bila Mungu, kizazi ambacho hakina uungu ndani mwake. Na ndio unaona hicho kizazi ambacho tunakuza. Ndio maana Biblia itaendelea kujitimiza. Unaposoma Wagalatia 6:7 kuteremka chini, anayopanda mtu ndiyo anayovuna. So Biblia itaendelea kujitimiza yenyewe. Yale umepanda ndio utakayopata. So matendo yako yale na vitu tumevifanya ndio zinaingia watoto wetu. Mtoto akienda kwa shule anaulizwa swali, ama wewe kama mzazi, kwa mfano uko nyumbani wauliza mtoto wako, naona unasoma sana na najua kwa huu muda mwalimu amekufunza mengi sana. So katika hii leseni yote nataka uniambie one of the inventor that you know in the world or in the country and what that person invented. Then your child will say, my father. Your father did what? My father realized my mother, knew my mother, accepted my mother, and invented me. Alafu mama anakuwa proud, baba anakuwa proud. Mtoto wangu mwerevu kabisa. Wakuza jambazi wewe, mwerevu nini? Hii ni jambazi.
You say the father is invader. The father knew the mother, then invaded. Jambazi huyo. Alafu aleta kwa madhabahu mchungaji aombee. Wewe inafaa apate makofi kwanza ndio ajue vile ambavyo inafaa fanya nini. Vizazi vinavyokuja ni vya ajabu. Na nilisema haya maneno na ninayarudia, vya ajabu. Wengine hulimi wetu, hulimi zetu ndio zile zinafanya vizazi zetu zaharibika. Kazi yako ni kukaa chini, kwa sababu wewe ni debe tupu, halina kitu, ni kupiga kelele kila wakati. Hauna cha kufanya hata kidogo kwa maisha. Kazi yako ni kuongea kuhusu wenzako, kushughulika na affairs za wenzako, wawaongea kila wakati. Wabariki yule mtu unayemsengenya, wabariki yule mtu unayemwongea vibaya. Yeye anabarikiwa na jamii yake, na laana za kuja kwako wewe mwenyewe na watoto wako. Then watoto wako wataanza kusumbukana, unaanza kusema mchawi karoga mtoto wangu. Hapana, yale maneno ulionena kwa mwenzako mabaya, ule ruvita ulioinua kinyume na mwenzako, ndilo ruvita ambalo limegeuka kuanza kuchapa jamii yako, ndilo ruvita ambalo limeleta mauti ndani ya jamii yako. Hivyo ndivyo mauti ingia. So lazima tuangalie ni nini tunaongea. Hatukuumbwa na Mungu hajatuumba ili tupige wenzetu vita. Mungu ametuumba ili tuungane na wenzetu, tuwe wale wa kujenga wenzetu, wale wa kuinua wenzetu, wale wa kutakia wenzetu mazuri. Lakini mara kwa mara mauti imechapa kwa sababu kila wakati twatakia watu mabaya. Nataka nikwambie kitu, kama unapenda kupigana na watu wacha, kwa sababu yule mtu nafikiri unampiga vita, haupigi yeye, wapigana na wewe mwenyewe, wajipiga vita wewe mwenyewe. Hivi ndivyo Wakristo wamejiua wenyewe. Vifo mingi kanisani zimetokea kwa njia hii. Mshirika anapotoka kanisani, amekaa nyumbani, yamsengenya mchungaji wake vibaya sana. Baada ya kusengenya mchungaji, amesengenya mchungaji, amesahau, amekuja kwa kanisa tena anapiga magoti chini, mchungaji amwekea mkono. Hiyo ni mauti, sio baraka, mpendwa. Baba bariki huyu dada, Baba bariki huyu kaka, katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaona mtumishi wake ana roho safi, kazi yake ni kubariki, anataka watu wa Mungu waendelee, lakini anaangalia maneno yenye huyu kaka aliongea, maneno yenye huyu dada aliongea kinyume na mtumishi wangu, hii baraka mtumishi wangu anaitangaza na ibadilisha kuwa mauti katika maisha yake. Hivyo ndio inaingia. Vitoto vinaanza kuanguka kifafa, vingine vikitoka mate kama snails. Naanza kusema mchawi karoga mtoto wangu. Wewe mwenyewe sio mchawi. So tunapozungumza kuhusu mauti, tuangalie hiyo ni mada yenye uzito na unyeti wa hali ya juu sana. Mauti haitatoka katika jamii zetu iwapo sisi tutaendelea kukuza ujambazi. Hakuna hata kidogo. Unapoangalia enzi za mababu zetu, watu waliheshimu jina la Mungu, waliheshimu kanisa, waliheshimu watumishi wa Mungu. Mwingine akasimama akasema, "I can't be afraid of that man, he's a fallen angel." Wewe ndio malaika anayesimama, malaika anayeinuka. Umejua yeye ndio wewe ndio ulimuita. Waongea kinyume na mchungaji. Asifu mlikaa baraza ya kwenu mkasema huyu mchungaji twataka tumpake mafuta awe mtumishi wa Mungu. Nyinyi ndio mlimpaka mafuta. That is why mnaweza muongea. Penye Mungu alikuwa anakutana na yeye akimpaka mafuta, mlikuwa unamaliza familia yako wewe mwenyewe na hauoni. Alafu kila wakati utakuwa unakemea mademon risi, mademon risi. Baada ya kutoka pale imekupiga hapa kwa figo chini. Ni wewe mwenyewe ulichokora nyuki wakati wa jua, kapiga pale mawe ikaamka, haitakuacha, itakupiga mishale, na baada ya kupiga mishale utabaki umefura. Wengi wetu nafika mahali tumechapa na shetani mpaka totoa macho nje na meno, kafikiria ni ile panya imeuma rattle rat. Tuwe waangalifu. Yesu anachukia kifo ya mwenye dhambi, na lazima watu wote wakatubu wakaishi. Tuache kudanganywa. Leo nataka nisome mistari hapa, zitakuerevusha. Kama unataka pasta kwa kuja kuambia maneno matamu, Ya kufurahisha ucheke ukiinua miguu juu kama kandege kene kanajenga kiota, hiyo ni yako. Anarudia tena, sikufurahi kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Mungu hafurahii mwenye masengenyo akifa kwa masengenyo. Hafurahii mwenye wizi akifa kwenye wizi. Hafurahii mwenye ulevi akifa kwenye ulevi. Hafurahii mzinzi na msherati akifa kwenye usherati. Hafurahii wauaji wenye tunakaa kanisani tukifa katika uuaji. Kwa sababu gani? Anajua kifo cha mwenye dhambi hakina faida wapi? Kwa ufalme. Yule anayeuawa kwa sababu ya kazi ya ufalme, huyo mtu hajakufa machoni pa wanadamu, amekufa lakini machoni pa Bwana yu hai. Kwa kuja kwa Yesu kunakuja kumtoa. Yesu anakuja mara pili, sio kwa sababu ya kila mtu anayekufa. Anakuja kwa sababu ya wale watu wake wateule waliouawa kwa sababu ya haki, ili awape uzima mara tena. Awape uzima mara tena. Na hiyo ndio nia ya Yesu. Na lazima kama Wakristo tuangalie na tutafakari katika haya mambo vizuri sana, tujue ni nini ambacho Mungu anataka tufanye. Mauti imechapa maisha ya watoto wako kwa sababu ya matamshi yako, ewe mzazi, ukaleta shida kwa maisha ya mtoto wako, ukaleta shida kwa maisha ya mkeo, ukaleta shida kwa maisha ya mumeo. Wangapi Bwana anaudhi mpaka unasema tu ni heri hata ugutu kukufe. Bwana anakuudhi tu, bibi anakuudhi mpaka unasema ni heri huku mwanamke kukufe. Mtoto amekuudhi unasema I wish singezaa ugutu. Kutatoweka. Ugutu kwenye wish ungekuzaa kutatoweka. Alafu utalia machozi, si ndio? Wewe ndio umeua. Alafu alia nini? Furahia. Pika chakula, sherekea. Waite majirani wakuje mkule chakula. Waite wote waje. Kwa sababu ni furaha yako. How many times have we killed people using our tongues, our words? How many times have we killed our children using our mouths? Najutia sana kuzaa kitu kama hiki. Sikujua kwa maisha yangu, nilifikiria nikizaa za mtoto, kumbe kilikuwa hiki kiti hiki roboto, kiangalie. Alafu madhara ikishapata mtoto kutokana na matamshi wako, wabeba mtoto na bila aibu, umekodoa macho kama kupe, waleta mchungaji, mwambie mtoto wangu kalaaniwa huyu, karushiwa pepo huyu. Na ni wewe. Mwanzo wa maneno ni wewe. Shida hizi zote zaletwa na wewe. Mwanzo wa hizo shida ni wewe kama mzazi. Mauti iko kwenye ulimi na uzima uko kwenye ulimi. So chaguo ni lako. Na ndio unaona kwa Biblia Mungu atakuwa anazungumzia mara mbili. Uzima wa milele, njia ya uzima na njia ya mauti. Njia mbili. Na naona pia anasema kwa ulimi. Yakobo 3:8. Ukiangalia vizuri sana utafanya uchambuzi mpaka kwa Mithali. Utapata vile nazungumzia vile ulimi uko na mauti na pia uzima. So tutumie ndimi zetu kukomboa jamii zetu. Tusitumie ndimi zetu kuhangaisha na kumaliza jamii zetu. So kutoka leo kaa ukijua Mungu hapendezwi na kukufa kwa mtu mwovu. Anataka yule mtu agairi akaishi. Nitakujibu swali nimeuliza. Je, toba inaleta uzima au maiti? Mauti. Nitakujibu. Tunaenda pole pole na Biblia. Aya, sura ya 18. Ezekieli sura ya 18. Mstari wa 3, mstari wa 4. Nataka tusome haya maandiko then tupate nyimbo za ibada kidogo alafu turudi tena. Ezekieli sura ya 18 mstari wa 3, mstari wa 4. Mstari wa 3, mstari wa 4. Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israeli. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ulivyo roho ya mwana mali yangu.
Roho ile itendayo dhambi itakufa. Sasa hapa anasema roho ile inayotenda dhambi ndiyo roho itakayokufa, lakini roho ile ambaye inaishi katika haki, hiyo roho ndiyo itakayoishi. Unapoangalia kwa baba wetu Adamu, unapomtazama vizuri, Adamu alikuwa anatembea kwa macho ya dunia, ungemuona ako na afya na yu mzima, lakini katika macho ya kiroho Adamu alikuwa maiti. Wakati ambapo alitenda dhambi ya kukula tunda ambalo alikatazwa na Mwenyezi Mungu, papo hapo Adamu alikufa kiroho. Na mtu anapokufa kiroho, ule mwili wa kawaida ambao watu wanaona ni hai, huo mwili tayari umekufa, kwa sababu chochote kinaweza tokea na kikachota na kikafyeka. Yule mtu wa kiroho anayeishi ndani mwako ni vizuri sana umkuze, kwa sababu huyo mtu atakusaidia kwa mambo mengi sana. Atakupa afya na atakukinga na kila mishale yote ya ibilisi ambayo ni ya mauti. Lakini kama hauna huyo mtu, ibilisi anapokuchapa na mishale ya mauti, lazima wewe upende usipende utakufa. Roho zote ni mali ya Mungu, lakini ile roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. So anataka tu tugairi ili tukaishi. Kama wewe ni mchawi, anasema acha ule uchawi, gairi, wachane nao ukaishi. Tupenda kujihusisha kwa mambo ambayo haituhusu. Kila wakati ni kuongea kuhusu mwenzangu, maisha yake sijui yako aje, anakula aje, anavaa aje, na Mungu alipomuumba alitokea ulimwengu upi? Lakini niko chini namwongea kabisa vile najua maisha yake. Anasema gairi ukaishi. Mara mingi tumekufa, mara mingi tumejiua kwa sababu ya kuingiza vichwa zetu na maisha yetu kwa maisha ya watu wengine ambayo haituhusu. Na ndio unaona watoto wengi katika jamii, laana itatokea ya ajabu katika jamii, itakuwa tena mateso. Watoto wanahangaika, sio kupenda kwao wahangaike, ni vitendo ambavyo wazazi walifanya. Wanajua most of time when we talk against others, when you plan evil against others, tunafurahia sana bila kujua ni sisi wenyewe tunajimaliza. Kile unachotegea jirani ndicho kitakachokula. Sifikiria kitakula jirani kikaacha wewe. Kitakula jirani na kikirudi kwako kutakuwa kubaya kuliko jirani uliyomtegea. So lazima umakinike. Mara ngapi tumetusu wachungaji tukawaita matapeli, huyo ni fake, kama ile sigara unavuta. Sasa umesahau unanunuanga fegi, unaanza kuita fake, potelea mbali. Alafu unakuja tena baada ya kujisahau unakuja. Nataka nikwambie kitu, mauti tumeyaleta kwa njia hii. Kuna mchungaji yeyote uliongea kinyume na yeye, ulimpiga vita, wakati unakutana na yeye unasalamiana kwa mkono, mauti ndio unapokea kutoka huo mkono. Kuna jirani yeyote au kaka yeyote, dada yeyote uliyemwongea vibaya ukampiga vita, mnapokutana unamsalamia kwa mkono, mauti ndio unapokea. Hey, sister, unaendeleaje? Na ulimwongea vibaya mpaka unamhagi, si ndio? Mwenye aliwaletea hizi mambo ya hagi alijua hiyo ndio njia moja ya kujimaliza. Wakati unamhagi hivi ulikuwa na vita na yeye, ile spirit ulikuwa unaongea ya vita itarudi kutoka kwake, itaingia wewe, ikiingia wewe inaanza kugandamiza pole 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 mpaka venye itakuchinja ikuue. Na ndio unaona wengi tutafika mahali tunaanza kulalamika, afya yangu yazoroteka. Hapana, ule mshale ulimpokea kutoka kwa haki, ule mshale uliupokea kutoka kwa salamu ya mtu ulikuwa unapiga vita na haujamuomba msamaha, mjasameana, lakini unamsalamia na ile pretense, ukifikiria wadanganya yeye na unajidanganya. Mstari wa 23, Ezekiel sura ya 18 mstari wa 23. Tuangalie ni nini ambacho Mungu anasema. Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Hilo ni swali Mungu anauliza kanisa. Je, mimi Mwenyezi Mungu ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu, si afadhali kwamba agairi na kuiacha njia yake akaishi? Mungu anasema Ni afadhali huyu mtu agairi kutoka na ule uovu akaishi, kwa sababu asipogairi haishi, haishi, kifo ndicho kinakuja, na Mungu hafurahi kumwona kifa. Na ndio unaona tumepewa neema na Mwenyezi Mungu. Alijua sisi ni wanadamu na tuko duniani, hatuko mbinguni. Wakati mmoja tutateleza na tutaanguka kwa dhambi. So ndio maana akatupa ile neema ya kwamba tuweze kugairi na kuacha ile njia mbaya, na tukamrudia tumwambie Mungu, enyewe hapa tumeteleza, tumeenda kinyume na mapenzi yako, kinyume na vile ulituita ili tukutumikie, tusamee. Na pale hapo anakupa uzima. Nataka wapendwa wa hapa, nataka nikutoe maneno ya mauti. Ni sisi wenyewe tumejitabiria mauti. Kila mtu ni nabii wa maisha yake ya baadaye. Wewe ni nabii wa maisha yako ya usoni. So wakati ambapo nasema hii ni njia yetu sisi sote, umejitabiria kifo ni njia yako wewe. Na Biblia inasema Yesu ndiye njia, hakuna mwingine, na kuna mtu atakayeenda kwa Baba pasipokuwa kupitia Yesu. Sasa hii njia ya mauti ya wote hii inaopeleka kwa nani? Yesu kama njia inaopeleka kwa Mungu, na hii inaopeleka wapi? Alafu naomba uzima, na wewe mwenyewe umejitabiria kifo. Wacheni kuongea maneno kufurahisha watu. Mara kwa mara tunaongea maneno mengi tufurahishe watu, bila kujua maneno yenye tunaongea ifurahishe watu ndio maneno yanatuua baadaye. Tuongee maneno watu wakasirike, lakini Mungu afurahi. Mungu atabasamu kwa sababu yale tunayonena ili Mungu afurahie. Hayo maneno yanakuwa furaha ya Mungu, inakuwa ni uzima katika maisha yetu na maisha ya watoto wetu. So kila wakati tunafikiria ya kwamba tunajaribu kuconsole, tunahimiza mtu na kumbe tunaua mtu. Ni njia yetu sisi sote. Sasa unaona imeenda ikachapa yeye itarudi. Sababu tumesema sisi sote. Alafu unatoka unasema, ai, tulihimiza ule kaka vizuri sana. Unaona tulitoka kama amefurahia. Hiyo ni himizo. Wewe wachinja maisha mwenzako na maisha yako, alafu unasema himizo. Kuna vitabu mingi za kuhimiza watu kwa Biblia. Kabla uende kuhimiza mtu, omba hekima kutoka kwa Mungu. Omba Mungu akupe maneno. Alijua Yeremia anapokuwa nabii atahitaji maneno ya kuambia watu ambaye itaponya watu, sio maneno yatakayoua watu. Ndio maana aliweka katika ulimi wake. So ambia Mungu pia wewe aweke kala moto kwenye ulimi wako. Lile kala moto litapeana maneno ya uzima kwa watu. Tunapendelea na huo mstari, nimeachia barabarani. Si afadhali agairi na kuiacha njia yake akaishi. Mungu anazidi kurudia. Angalia venye anarudia toka hiyo maandiko ya Ezekiel. Si afadhali huyu mtu akagairi akaacha. Na tunaona Yohana Mbatizaji wakati ambapo anatokea akitabiriwa na nabii Isaya ya kwamba nimemwona mtu kule nyikani, nikasikia sauti kule nyikani ya mtu mmoja ikisema, tengenezeni njia, tengenezeni mapito. Ilikuwa inatoka hapa kwa Ezekiel. Hapa kwa Ezekiel. Unapoangalia Isaiah chapter 60, 16:21 ukiwa nyumbani, Isaiah 26:16, Isaiah 40 verse 3. Then uangalie Marko 11:30. Marko 11:30. Marko 11:30 hiyo nitasoma, inasema hivi: ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Nijibu. Naona anauliza, ubatizo wa Yohana ulitoka kwa Mungu ama kwa wanadamu? Yesu ndiye anauliza. Na tena akamwambia, nataka mnijibu. Ni nini wanajibu? Wakasemezana wao kwa wao wakisema, Kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema mbona basi hamkumwamini? Unaona hawa jamaa vile wana reason ni tofauti sana. Yaani the way wana reason, wanajaribu kujiprotect na kucover up dhambi zao na uovu wao, kwa sababu wanajua wakijibu sawia na vile ameuliza, wanajua jibu. Ni watu wanajua jibu kulingana na swali Yesu anauliza, wanajua jibu, lakini hawataki kujibu kwa sababu wanaona wakijibu watakuwa wanajiseti hata dhambi zao. Atawaambia, kwa nini sasa hamjaacha hizi dhambi mkamwamini? Haya ndio hao wanaendelea. Yaani mtu wa uovu, mtoto wa upotevu ni wa upotevu tu. Aliyechagua mauti, hata ukafanya nini, yeye hataacha mauti. Amefanya mapenzi na mauti na wanaishi naye kama mke na mume. Kuna wengi tumeoa maiti tuishi nao. Hata uletewe neno la uzima, wewe ulichagua mauti na umeyakubali hayo mauti kuwa bibi yako, kuwa mke wako, mume wako. Hivi ndio anaendelea kuuliza mstari ambao ni wa 33 na 2. Ila tukisema ulitoka kwa wanadamu, waliogopa watu, maana watu wote walimuona Yohana kuwa nabii halisi. Angalia vile wanaendelea. Wanasema tukisema ulitoka mbinguni, atasema kwa nini hatukuamini Yohana Mbatizaji? Haya, upande wa pili tunaposema huo ubatizo wa Yohana ulitoka kwa wanadamu, kwa sababu ya kuogopa wanadamu, waliona wanadamu waliamini Yohana kuwa nabii. Sasa tutasemaje ulitoka kwa wanadamu na huyu alikuwa nabii? Unaona wako na jibu, huyu alikuwa nabii. Tukisema ulitoka kwa wanadamu, watu wanajua alikuwa nabii. Meaning watu wanajua venye ni nabii, ubatizo umetoka wapi? Lakini wanafanya nini? Wanahepa. Na ndio unaona kanisani tumekiri ukirifu wa mauti tukifikiria ni wokovu tunaupokea. Mpaka tumefanyia kejeli na mzaha. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, leo leo nakupokea, nakupokea kama nani? Ndugu yako. Wakamjibu Yesu wakasema, hatujui. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Na yeye pia akasema hata waambia ni kwa mamlaka yapi anatenda haya. Already umefukuza uzima kwa maisha yako. Na hivi ndio tunafukuza watumishi wa Mungu katika maisha yetu. Hivi ndio tunafukuza baraka za Mungu katika maisha yetu. Jamaa wanajitetea wakihepa hepa. Unaposoma Luke chapter 3 verse 4 ukiwa nyumbani, anasema kwamba wakati mwanadamu anatengeneza njia zake, anatubu kutokana na dhambi, kupitia ile toba, huyo mwanadamu anapata uzima. So toba haileti mauti, toba inaleta uzima. Napangalia katika kitabu cha Luka, simtubu mkaishi, na msipotubu hakuna uzima. Alafu unataka uishi na haujatubu, shida kubwa sana. Hii toba inamaanisha kumkiri Kristo, kumkubali Kristo aishi ndani mwako nawe uishi ndani mwake. Papo hapo umekwisha jishindia uzima na mauti ikakwisha ondolewa. Ukiwa nyumbani pia soma Mathayo. Hapa kwa Mathayo tutasoma. Wacha tusome Mathayo 4:17. Inazungumzia sawia na zile ambazo umeandika. 4:17. Hivi ndivyo inasema. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Alikuja na ujumbe sawia na wa Yohana Mbatizaji. Akaanza kuambia watu, tubuni, tubuni, kumaanisha geukeni kutokana na uovu wenu mkamrudie Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Huo ufalme wa Mungu ni wokovu wa Mungu ambao ameuleta katika maisha ya wanadamu. So ili huo wokovu ingie wanadamu waupate, lazima watubu dhambi na kuachana na uovu wao. Uamuzi ni wako.
Mithali 16:25. Mithali 16:25. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Iko njia machoni pa mwanadamu inaonekana njia nzuri sana, inaonekana njia sawa sana machoni pa mwanadamu, si machoni pa Mungu, si machoni pa Kristo, bali machoni pa mwanadamu. Lakini anasema vizuri, wewe ione kuwa njia sawa bila kujua mwisho wake. Mwisho wake ni mauti. Unapoanza safari, kabla uanze safari ambayo unataka kuanza, jambo la kwanza, kaa chini, jiulize, safari ambayo nataka kuanza, mwisho wa hii safari uko upi? Mwisho wa hii safari uko upi? Mwisho wa hii safari una matunda, una uzima, au mwisho wa hii safari unaleta uangamivu? Ndio unaona mara kwa mara watu wengi katika maisha haya wameangalia mahali ambapo wanaanzia, lakini hawajaangalia mwisho. Vitu mingi wanadamu wamezifanya, wameangalia vile wanavyoanza kufanya, lakini hawaangalii mwisho vile hizo vitu zinaenda kumalizika. Mwisho wa kila kitu ndio una matter. The beginning doesn't matter, but what matters is the end. So maneno ambayo unayafanya, niseme kwa mfano, nitumie mfano wangu. Ninapenda kupiga wenzangu vita kabisa, na wakati ninawapiga vita nikipata, ninafaulu kwa vita, nafurahia sana. So ninaangalia vile nawapiga wakishindwa, bila kusahau hizi vita vina mwisho wake. Mwisho wake utakapofika ni mimi kumalizika. Hatuoni hiyo, ni kuendelea tu na kufurahia. Na ndio unaona kwa mfano, mtoto wa mtu alipata kazi. Wakati ambapo alipata kazi, wewe haukufurahi wakati alipata kazi. Umeng'ang'ana, umetumia kila njia kumaliza kazi ya huyo mtoto wa mwenzako ili watoto wako wabaki kwa kazi. Then utaendelea, utaendelea, wakati ambapo kazi yake imeisha, amekaa nyumbani, wachekelea mama yake au babake, ukisema "Jimejifanya kwamba jimesomesha mtoto, ameajiriwa kazi, sasa hivi mtoto wangu amekaa nyumbani, mimi wangu wako kule wanafanya kazi, wananiletea nikikula, ninavaa vizuri, haka kakiparara." Kesho yake watoto wako wataishiwa kazi, watarudi nyumbani na watarudi bila chochote. Sema namna hiyo. Na wakati kazi yao inaisha, Mungu ni wa ajabu. Kazi yao inaisha tu hivi, na yule uliyeroga kazi yake inapatikana, na inapopatikana inapatikana double ya ile alikuwa nayo. Sasa utafanya nini? Tunaona nasema njia ipo machoni pa wanadamu yaonekana kuwa sawa, lakini mwisho wake ni mauti. Angalia njia umeichagua ni njia ya uzima au ni njia ya mauti. Hapa tunapoangalia Biblia, Mungu tunapata kwamba Mungu haamulii mwanadamu. Yeye anaambia mwanadamu na anaachia mwanadamu afanye uamuzi wake mwenyewe. So anataka ufikirie, ndio maana alikupa akili, lakini wengi wetu tumetumia akili zetu, hatujatumia akili zetu, na kutotumia akili zetu ndio maana tuangamia, ndio maana twaisha, na ndio maana tutazidi tu, maisha yetu yatazidi tu kusambaratika na kuisha kila wakati. Kumbuka, hakuna neno ambalo alilolinena kwa Biblia. Hata umesoma Isaiah chapter 55 verse 11, neno alilolituma halitamrudia bure bila kutimiza matakwa yake. Na ndio huyu anasema kwa Mathayo 7:12, watendeni watu mtakayotaka pia nanyi mtendewe. Waroga watoto wa watu, alafu nataka kwako wabariki watoto wako. Walaani watoto wa watu, alafu unataka wako wabarikiwe. Hapana. Laani watoto wa watu, ongea kwa watoto wa watu vibaya, wako wataongelewa vibaya, watafanywa mabaya. Biblia ijitukuze, haidanganyi, haidanganyi.
Na ndio naona hata wewe shangazi yangu nimpata naongea kwa watu vibaya, hapo tunakosana na yeye hapo na hapo, kwa sababu ni maisha yetu anaharibu hapo na hapo. Na nimwambie hata kama kuna kitu ulikuwa unataka kunipatia, kaa nacho huko, na hiyo upuzi yako senzi hii. Wewe mtu mzima haujiheshimu, hauheshimu miaka yako. Kabla uongee kwa mtu vibaya, kabla upige mtu vita, kaa tu chini kwanza, uanze kuhesabu ulizaliwa mwaka gani. Haleluya. Kama mimi jana nilikuwa nasherehekea my birthday. Unajua nilizaliwa mwaka gani? 1933. So inafaa nikae chini nianze kuhesabu 1933 niko na miaka ngapi? Bado Michelle, niko na miaka ngapi? 2020 minus. Mwalimu Isabata yuko hapa. Miaka ngapi?
67.
70? 77.
67.
87. Sasa nikae chini niangalie 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 30 40 50 60 70 80 80 something. Alafu niko tu chini na hizo miaka mingi. Naongea kwa watu. Naongea kwa watoto wa watu. Napiga watoto wa watu vita. Jamani. Mimi ni mzee kweli wa akili. Mimi ni mzee ambaye inafaa tufufuamini dada akuja anibeba nipeleke baharini nirushwe huko kabisa. Ndio wewe ubarikiwe, mauti iondolewe. Angalia miaka yako kwanza, number 1. Number 2, angalia Mungu anapokuumba akikuweka duniani, ni majukumu yapi alikutwika ili uyafanye ukiwa duniani? Je, umeyamaliza? Kabla uingilie maisha ya watu, kwanza kuwapiga piga vita na kuwaongea kila wakati, shida zako umezimaliza? Alafu wakimbia makanisani ya kwamba shida zimeingia katika maboma zetu. Boma zetu haziendelee, watoto wetu wanaishi maisha kupagawa, maisha kutoendelea. Na shida ni wewe. Unataka mchungaji afanye nini? Kaa chini, fikiria, Mungu anapokuumba akikuweka duniani, anakuweka duniani kwa sababu gani? Yule binadamu unamchapa vita, unamwongea, si ni binadamu kama wewe ama ni ng'ombe? Wewe wakula maembe, yeye akula nyasi. Hivi ndivyo tutaweza kuepuka mauti. Hivi ndivyo Mungu atasikia maombi yetu. Hivi ndivyo Mungu ataleta baraka kwa watoto wetu. Kitu ambacho hatukufanya katika maisha yetu, mahali ambapo hatukufika katika maisha yetu, ile baraka ambayo nilikuwa naombea majirani wangu, watoto wa majirani, Mungu ataweka ndani ya watoto wangu na watafika mahali penye sikufika. Wanapofika mahali penye sikufika, ni mimi ninafurahia. Umeharibu ndoa za watoto wa wengine, wako wamerudi kwa boma wanakaa. Kijana mhandsome kabisa, lakini hakuna msichana anamtamani. Msichana akimwangalia hivi ni kijana handsome, lakini ile laana ya mzazi ya matamshi mabaya kwa watoto wa watu na kupiga watoto wa watu vita. Wakati kijana anamwangalia na this is a beautiful lady, this is a handsome man. Ile laana inabadilisha huyu jamaa, anaanza kukaa kama gorilla. Then msichana anasema, oh, I thought this man is handsome. The curse is what is working in the life of that girl, in the life of that boy. Kwa sababu gani? Makosa sio yake. Makosa ni yako wewe mwenyewe kama mzazi. Ndio unaona nasema hapa kuna njia machoni pa wanadamu iko sawa. Wakati unaongea watu, ukipiga watu vita, unaona uko sawa, lakini haufikiri mwisho wa hicho kitu unafanya. Yesu angeishi maisha ya wanadamu duniani, maisha ya mwingine, akaacha kuishi maisha yake, hangetuokoa. Wewe amekuweka duniani uishi maisha yako, uokoe jamii yako. Unaiokoa ama unaimaliza? Na ndio maana utashinda kanisani ukiimba kila nyimbo za kila aina mpaka meno yote ing'ooke.
Kibogoyo, bila meno kwa mdomo, na hakuna kitu kinafanyika katika maisha. Pastor atakuwekea mikono ya upako kila wakati, akishika kichwa chako, akishika akisema I anoint you with the blessings, mpaka nywele litoke kwa kichwa ubaki kipara. Hakuna baraka inatoka. Kwa sababu gani? Shida hiyo ni mimi mwenyewe nilijiletea. Ukitembea kanisani vizuri hivi karibuni utaanza kuona wengine kwa familia yao hakuna kipara, hakuna upara, lakini wao umeanza kuonekana upara wapi? Pastor ameshika mpaka nywele imekataa. Nasema mchungaji, hii upako haipiti, inakwama kwa nywele hapa. Na ni huyu jamaa badilika tu. So tukae chini tuangalie njia ambayo tumeichukua kuifuata, mwisho wake ina uzima au mauti. Njia ya vita kinyume na wenzako haina uzima, ina mauti. Njia ya kutakia wenzako mazuri, kuombea wenzako mazuri, ina uzima na baraka katika maisha yako. Ni wewe kujitafutia baraka, ni wewe kutafutia watoto wako baraka, ni wewe kutafutia wajukuu wako baraka, ni wewe kutafutia vitukuu vyako baraka. Sifikirie pastor atatoka huko atakuombea baraka kwa watoto wako, ataombea baraka kwa vijukuu vyako. Kama wewe mwenyewe kama mzazi haukusimama kwa pengo kuweka ile baraka, kuweka msingi wa baraka ingie kwa maisha ya watoto wako, haiwezi, haiwezekani. Kuna shida zingine ambazo tumeziweka na sisi wenyewe ndio tumechagua. Baada ya kuzichagua, hata niende kwa mganga aniambie ni provide ngozi ya snail, ananifukuza akiniambia nimtafutie ngozi ya snail. Snail iko na ngozi? Anajua hautapata. Kwa nini amekutuma? Amejua shida ulionayo, hata maombi haiwezi, hata uganga hauwezi. So kukufukuza vizuri, atakwambia tafuta ngozi ya snail, wakati utapata urudi. Utarudi mpaka vile Yesu atakuja, umekaa pale ukimwambia niliamua nitafute ngozi ya snail, siwezi pata. Yesu umenionekania leo, umekuja, naweza ipata nipeleke. Yesu anakwambia sina ngozi ya snail, niko na damu ya Yesu uliyoikataa ya uponyaji. Na kwa sababu hapa haufikiri, hii ngozi ya snail nitaipata. Uko busy unatafuta, na mganga penye yake amekufa na kuona kwa kioo, akasema mjinga yule, nafikiria atapata. Nilikuwa namfukuza, shida yake haiwezi tatuliwa. Na mchungaji anaelewa, hey, hii shida tena ni kali, hii naye tutafaulu aje? Panda mbegu ya 20,000 alafu nitaenda kwa mlima nitaongea na Mungu kuondolea hii laana. Mchungaji ataomba, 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 akule mbegu yenye ulipanda ya 20,000 iishe. Akisha kula imeisha, aendelee kuomba kwa msitu mpaka aanze kujikuna kuna mgeregere. Wapi? Maombi haifanyiki. Kirudi anakuambia hii mambo yako hii Mungu ameiweka kando kidogo, anafikiria. Sio Mungu, pastor ameweka kando kidogo, anafikiria. So maisha ambayo unaishi, maisha yako utaishi baadaye, maisha ya watoto wako ni wewe mwenyewe unayapanga. Ni wewe mwenyewe kupanga maisha yako vile unataka yawe. Sifikirie mtu mwingine atakupangia. Haleluya. Wengine tumejiletea mauti inatuangamiza. Kwa sababu gani? Nataka nikuibie siri kabla tuabudu. Kwa maisha yako usiai jaribu hata kidogo kutumia kasoro au kushindwa kwa mwenzako katika maisha kama sababu au mfano ya kwamba mimi sitaki, nataka ning'ang'ane kwa maisha, niwe na maisha mzuri, sitaki maisha yangu yawe kama ya fulani. Umejiroga. Umejiroga. Hapo ndipo utamalizika. Hapo ndipo utaisha. Baba yangu alikuwa mtu wa kuoa wanawake na kwenda. Sitaki niishi maisha kama ya baba. Alikuwa mtu mjinga mwenye hana mpango. Ni baba yako. Vile umetamka hivyo itakugonga.
Ambia Mungu, compare yourself with God. Mungu, unaishi hivi na hivi, nataka niwe vile unataka niwe. Nataka niwe mtu ambaye uliumba awe. Oh, kazini yangu alikuwa na maisha mengine mbaya, mimi nataka ning'ang'ane nisiwe na maisha kama yale. And then mara kwa mara twafika mahali tunasema, hey, fulani hata akakujilinda kalikuwa kanarukaruka tu, kanarukaruka tu, kanarukaruka tu, kanarukaruka tu, mimi nimejilinda, sitaki kuwa kama fulani. Kesho yake majaribu inakugonga. Fulani mwenye alikuwa anarukaruka ameoleka, ako na ndoa ya amani. Wewe mwenye ulikuwa umejilinda umepata majeraha kidogo, mimba imeingia. Mimba kuingia, jamaa ameruka. Amekula kona. Nasema after all tulikuwa wengi. Wanaume sio tunasema hivyo. Tuweze kubali majukumu. After all tulikuwa wengi. Sababu najua gari kutoka Kakamega mpaka Mombasa dere mmoja hawezi. So tulikuwa tunabadilishana steering. So tujui who is. Hizi zote wengi tunaishi maisha ya kujuta, maisha ya kulia, vile tulikuwa tunatoa comments mbaya mbaya kwa wenzetu. Wengi tumeishi maisha ya comments, comments, tubaya baya, tuchafu chafu, bila kujua mwisho wa huru maneno ninaloongea, mwisho wake tutanimaliza, rutanimaliza. Na ndio vitu tunatukula sisi wenyewe. Ambia Mungu, kama kuna mtu yeyote nilikosea kwa kuongea, kwa kutoa comments ruchafu ambalo linachangia kwa shida zangu, ninagairi mbele zako, nisamehe na ukanioshe. Mungu atakusamea, atakuosha, atakutoa hapo. Kaone karinga hapa na kana kitu, kana kako na nini haka? Akana kitu haka. Wasichana vitu vingi zimewaua. When I grow up, nataka niwe hivi, hiwe hivi. Unaona sasa niko form 3. Nataka aki manze bwana yangu tu mwenye atanioa, nataka tu mtu wa gari, mtu wa gari. So mwanaume akija unauliza, wewe boma lenu lakaje? Hivi na hivi na hivi. Ha? We can't match. We can't match. Wewe sio wa kiwango changu. Mimi nataka mtu ako na nyumba, ako na kila kitu kwa nyumba, anafanya kazi na ni mtu amejiendeleza. Sitaki mkono tupu kama wewe, mfuko yenye hata ina kitu, mifuko imetoboka, imekula na mchwa, alafu nakuja kusimama hata unaibu wewe. Msichana utahangaika. Hata afadhali mwenye mfuko imekula na mchwa. Utahangaika. Utapata yule sijui mfuko imekula na nini. Na hapo ndipo utaishi, upende usipende. Kwa sababu haukujua mapenzi ya Mungu kwa maisha yako, wewe mwenyewe ukaanza kudharau, kudharau, kudharau. Haukujua mapenzi ya Mungu katika maisha ule mwenzako ulikuwa unadharau. Sasa inakuja inakuchapa. Nimeona wasichana wengi na wavulana wengi nikigrow. Hata vijana ambao nimekuza, wengi wao walikuwa wana tumadharau. Kawa na msichana mmoja kwao, hizi utafanyia nini? Hii iko wanaendesha. Angeona mtu anatokea huko na baiskeli, anamsema, how are you beauty? Can we talk? Can talk about what? About what? With a bicycle. Hata kwetu hatujui waya ya baiskeli venye inakaa. You can't talk to me. Msichana ameishia kuelekea mwanaume ambaye analimia watu ndio wapate nini? Chakula. Wanaume walikuwa wameisha wa pesa? Hapana. Na kwa nini imefanyika? Imfunze adabu. Kuna vitu zimefanyika kwa maisha yetu, zimefanyika kutufunza adabu. Kupitia hiyo adabu tufunze watoto wetu